Sister. Vipi tena mchumba?
Poa.
Safi. Mazingira yangu vipi? Alafu niko low mbaya.
Dada. Sasa ni saa ngapi?
Kaka, bila salamu.
Salamu ya nini? Dadangu, kama umetoka asubuhi mpaka saa hii unarudi kwa nyumba, ulikuwa wapi?
Ungeniuliza umetokaje huko mahali kama ningepata kitu mbaya.
Kwanza Ehe, ulikuwa wapi? Niambie sasa ulikuwa wapi?
Alafu we kaka, wewe ndio uko na shida hapa nyumbani nzima. Mbona unifuatilizia?
Ni mara ngapi mimi nimeongea kuhusu ya wewe unatoka bila hata kuaga wazazi?
Mimi ni mtu mkubwa kakaangu. Tafadhali kwa hiyo.
Dada, mimi nakwambia ninakuonya. Unapajua hapa mahali ama unafanya kusikia?
Sio kunifuatilia.
Ama unaona mimi nikiongea unasema sikupendi. Ninakupenda tena sana dadangu, na sitaki wewe upotee. Ni wewe peke yako.
Kuanzia leo kakaangu, acha kunifuatilizia mimi, kwani mimi mkeo?
Mimi kakako.
Ah, usinifuatilizie, kila mtu na maisha yake. Wewe si uko na maisha yako.
Ni sawa.
Achana na mimi.
Ni sawa, nitakuona.
Achana na Mwizi! Kakaangu ananipenda na amani. Mimi hata sijui nifanyaje, nimeshindwa kabisa.
Kwani unifanyaje?
Yeye anajifanya kama ndio mzazi. Ukitoka ukienda chooni, umetoka wapi? Ukienda sijui wapi, umetoka wapi? Wasumbua mimi yanikera. Yaani hata natamani hata atoke hapa nyumbani.
Pole.
Kwani haya yafanyi?
Lakini sasa
Mwizi! Umeibiwa? Mwizi nimeibiwa.
Wapi mwizi?
Mwanangu nafanya maajabu anapiaje? Eh, kimenuka mwanangu.
Ingia hapo ujitulize.
Au sio?
Ndio. Basi mwanangu tulia hivyo hivyo, lakini kina mazuri nini?
Hatuwezi kosa mwanangu, namuona piskali mwanangu.
Ah, tulia mwanangu, tulia.
Au sio? Nakutegemea mwana.
Ah, hakuna shida, hakuna nitafanikiwa, niamini. Ah.
Mwizi! Mwizi! Mwizi!
Kaka, hujaona mwizi hapo akipita?
Mwizi?
Jamaa mwingine hivi amevaa shoti hivi.
Mwizi mimi sijaona, lakini Nimeona kaka akipita mbio hivyo.
Ametuambia sister yetu sasa hivi yani.
Kwa hivyo niambie nimeona.
Tumeibiwa tafadhali, kama amemwona tuambie, kuna vitu za muhimu hapo kwa kipochi.
Nimemwona amepita huko.
Jamani. Sawa tu. Acha tuende tukamwangalie.
Mwanangu, amka. Amka.
Ofisi huko.
Amka, uko sawa. Oya sawa. Songea. Sasa nikuulize. Wale mademu watatu, sijui umejua nani kati ya wale watatu?
Kuna pisi wengine hivi imevaa black and white white hivi kama chuchu hivi. Ndio nimepita nao huko, maana niko low mwanangu.
Ndio, najua ni chemsha. Yule mwenye amevaa nguo yenye imefanana na hii begi ile ni sistangu.
Vipi man? Ah,
Ni sistangu. Ni chemsha mwanangu, ni biashara.
Unajua nilikuwa low mwanangu, alafu piskali sikujua nikajua wa ndio ishaomoka mwanangu.
Vipi?
Shwari mwanangu, sister.
Mimi ni ya dadangu, ni ya dadangu, sitaki kuchora. Hii kitu ni alafu time zingine kwa makini. Kama utakuwa unajua mpaka sistangu.
Sielewa mwanangu, mimi nilikuwa very au sio?
Next time utapiga mikwara mpaka mamangu sasa.
Lakini hiyo imeisha mwanangu, au sio? Mimi nakutegemea.
Kwa makini.
Nimekuletea begi yako hii. Sometimes kuwa makini, sawa?
Sasa kaka umetoa wapi wewe?
Ile mchizi ilikuwa namjua kwao. Kwa hiyo nimemfuata mpaka huko ndo kakuletea bagi yako.
Sasa mbona ukatuelekeza eti ashuke na huko?
Mimi sikutaka hizo shida. Yule kaka ni mbaya sana. Ndio maana nikakuletea hiyo begi nikaenda mimi.
We kaka eh.